Ndugu zangu, katika Dominika jana tulisikia mfano wa wanawali 10, kati yao watano wakiwa ni wenye busara, wise ones, na watano wakiwa ni wapumbavu, foolish. Wale ambao walikuwa tayari wamejiandaa kuingia kwenye harusi, hao walikuwa ni wenye busara, wenye hekima, na wale wapumbavu hawakufanikiwa kupokelewa kwa sababu ya upumbavu wao. Sasa pengine swali la kujiuliza, na pengine ujiulize ndani ya moyo wako, wewe ni kati ya wale wapumbavu ama wewe ni mwenye busara? Sababu katika somo la kwanza leo tutasikia habari ya hekima. Sasa ujitambue kwamba wewe ni mpumbavu ama ni mwenye busara, whether you are wise or foolish. Labda pengine hupendi kuitwa wewe ni mpumbavu. Hata mimi pengine nisipende kuitwa mpumbavu, lakini tunapenda kutambulika kama wenye busara, wenye hekima, isipokuwa wengine tunaishi kama wapumbavu. Kwa hivyo hata kama tukitaka kuonekana kama ni wenye hekima, lakini vile tunavyoishi ndivyo sisi tulivyo. Kama upo katika hali ya kutafuta amani, kujenga maelewano, kuwa tayari kusamehe, kuto kuwaingiza wengine katika mitego ya dhambi kama tutakavyosikia katika Injili ya leo, basi wewe ni mwenye busara, na huko ndiko kukesha, na huko ndiko kuwa na mafuta kwa ajili ya taa ya kukuingiza katika harusi, yani kuingia mbinguni. Maisha ya hekima yenyewe ni kukesha, kwa sababu mwenye hekima hajitafutii mambo yake binafsi. Mwenye hekima sio mtu wa magomvi magomvi, na mwenye hekima anaweza akaishi na mtu yeyote. Kwa hivyo ukijikuta wewe ni mtu wa kugombana gombana, iwe ni kwenye ndoa, familia, basi wewe ni mpumbavu. Na unajipunguzia ile nafasi ya kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni mbinafsi, wewe ni mpumbavu, na uko sio kukesha. Napenda nisome katika waraka wa Yakobo sura ya 3 kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 18. Yakobo anaeleza juu ya hekima, na nani mwenye hekima na nani matendo yake ni ya hekima. Yeyote aliye na hekima ni mnyenyekevu, na yeyote aliye na hekima ni msikivu. Lakini Yakobo anasema, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani.
Kinyume cha hapo, jihesabu kuwa ni mpumbavu. Lakini tumwombe Mwenyezi Mungu tujaliwe kuishi hekima itokayo juu.